Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Hofu yazidi kutanda kufuatia mlipuko wa Ebola huko DRC na kuenea kutoka kijijini hadi mjini. Zaidi ya watu 40 wana virusi hivyo na 23 wamefariki dunia. Raia nchini Burundi wamemaliza kupiga kura yenye utata itakayoweza kubadili katiba na kumruhusu Rais Nkurunziza kubaki madarakani hadi 2034. Mmoja aliyenusurika mauaji mabaya zaidi kutokea miaka 22 ya Rais Jammeh wa Gambia adhamiria kumfungulia mashtaka.
Na katika michezo ni shangwe na furaha kwa vijana wa Afrika Kusini baada ya kuonyeshwa mechi ya kusisimua na kina Messi.
Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni na michezo. Mimi ni Zuhra Yunus nikiwa hapa London. Mlipuko wa Ebola Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo sasa umeenea kutoka vijijini hadi mjini na kuzua hofu kubwa. Hadi sasa watu 44 wanasadikiwa kuathirika na 23 wamefariki dunia kulingana na Shirika la Afya Duniani WHO. Mlipuko huo ulianza huko Bikoro, lakini sasa umefika Mbandaka, mji wenye zaidi ya watu milioni 1 kando na mto Kongo. Wasiwasi ni kuwa mji wa Mbandaka ni kituo muhimu cha usafiri unaoweza kuchochea kusambaa kwa virusi hivyo kwa kasi. Shirika la WHO limeelezea kuchukua hatua za dharura kuvidhibiti virusi hivyo vya Ebola kuenea kwa haraka zaidi. Esther Namuhisa ana maelezo zaidi.
Ni msaada ambao wengi wasingependa kuukaribisha. Wafanyakazi wa afya wakisaidiana kuvaa mavazi ya kujikinga na Ebola katika wadi ya hospitali hii ikiwa imo katika mji wa Bikoro, kaskazini mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ambako mlipuko wa hivi sasa ulijitokeza yapata wiki moja iliyopita. Tangu ulipotokea, watu 23 wamefariki na imethibitishwa ugonjwa huu umeenea na kuufikia mji ulio karibu wa Mbandaka. Katika nchi kubwa kama hii ambayo ina ukubwa wa Ulaya Magharibi, kuyafikia maeneo yaliyo mbali ni jambo gumu. Lakini jana Jumatano, maelfu ya chanjo inayofanyiwa majaribio iliwasili katika mji wa Kinshasa. Majaribio ya chanjo yalikuwa ya kuridhisha, lakini suluhisho sio rahisi.
Chanjo hii siyo ya kawaida. Inahitaji kuwekwa katika hali ya baridi ya nyuzi 60 hadi 80 chini ya sifuri hadi mwisho wa shughuli hii. Kwa hiyo ni jambo gumu sana katika nchi ambayo miundombinu ni hafifu mno. Ni hali ngumu sana. Suala lingine ni kwamba tunaangazia wagonjwa 400 ambao wametawanyika katika eneo lote la kaskazini mashariki mwa Kongo.
Si rahisi kusahau namna ugonjwa huu wa Ebola ulivyoyaathiri maeneo ya Afrika Magharibi miaka michache iliyopita. Ugonjwa ulipoanza mwaka 2013 na kuendelea kwa miaka miwili na kusababisha vifo vya maelfu katika ukanda huo. Inatazamiwa kwamba kwa kuchukua hatua ya haraka, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo baa kubwa litaepukika. Esther Namuhisa, BBC.
Na sasa naungana na Dr. Pius Muzazi akiwa katika studio zetu za Dar es Salaam kuchambua zaidi. Karibu sana Dr. Shirika la Afya Duniani limewasilisha dozi ya watu 4,000 ya majaribio ya chanjo huko DRC. Inafanya kazi vipi? Yaani kwa maana watu wanajitolea au inakuwaje?
Sasa mchakato wa hii chanjo utakuwa kwa watu ambao wako tayari kupewa hii chanjo. Kwa hiyo watu hawatalazimishwa, lakini kuna watu ambao wameshaandaliwa, na hawa watu walioandaliwa ni wale ambao wamekuwa karibu na wagonjwa wa Ebola. Kama tunavyofahamu kwamba huu ugonjwa unaambukizwa au unaenea kwa njia ya kugusana. Kwa hiyo kuna watu ambao tayari wameshaandaliwa na wamekubali kupewa hii chanjo, kwa sababu kumbuka kwamba hii chanjo inatolewa kwa mara ya kwanza kabisa toka imeandaliwa. Kwa hiyo watu wapo tayari na chanjo zimeshafika huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo tayari kutolewa kwa hawa watu.
Naam, na aghlab inachukua muda gani mpaka uridhike kuwa haya hii inafanya kazi sasa?
Chanjo hii uzuri ni kwamba inafanya kazi kwa haraka sana. Mtu anapopewa chanjo Ni katika kipindi kama cha siku 10 hivi tayari atakuwa ameshapata hii kinga. Na kwa sababu kutoka mtu anapogusana na huyu mtu mwenye ugonjwa wa Ebola mpaka aanze dalili huwa ni inachukua takriban siku kama 21. Kwa hiyo utaona kabisa ndani ya siku 10 kwa jinsi tafiti zilivyofanyika kabla ya chanjo haijatolewa, tayari hawa watu waliopewa chanjo watakuwa tayari wameshapata kinga, na tunategemea kwamba chanjo hii itafanya vizuri.
Sasa dokta, naam, kwa nini hiyo chanjo imepelekwa DRC na sio Afrika Magharibi, na ambapo tunajua ndipo ambapo paliathirika sana?
Ndio. Ndio, ni kweli kabisa. Unakumbuka mwaka 2014 mpaka 16 Sierra Leone kweli walipata hili tatizo kubwa, lakini kwa bahati mbaya sana hii chanjo ilikuwa bado haijapitishwa kuweza kupewa kwa binadamu. Na hizi chanjo huwa zinaandaliwa kwa muda mrefu sana, na inasemekana hii chanjo tayari ilikuwepo karibu zaidi ya miaka 10 iliyopita, lakini ilikuwa bado haijafikia kiwango cha binadamu kupewa, kwa sababu hizi chanjo zisipoandaliwa vizuri na tukahakikisha kweli binadamu anaweza kupewa, zinaweza kuleta madhara. Kwa hiyo mpaka sasa angalau imeonyesha uwezekano wa kufanya kazi vizuri karibu kwa 70% mpaka 100.
Dokta,
Ndio maana sasa chanjo zimepelekwa Kongo.
naam, kwa kifupi tu dokta, kuna athari zozote za chanjo?
Athari za chanjo huwa zinaweza zikawepo, kwa sababu kumbuka kwamba chanjo hii ni nini? Chanjo hii ni yule yule kirusi anachukuliwa sehemu moja, ambayo hii sehemu tunaita ni aina fulani ya protein inachomwa kwa binadamu. Sasa ule mwili unafikiri kwamba umempata huyu kirusi, kwa hiyo unaanza kutengeneza kinga ya mwili kwa haraka sana. Sasa saa nyingine inawezekana kwamba hii chanjo ikasababisha ule ugonjwa. Ndio maana tunasema maandalizi lazima yawe ya muda mrefu sana kuhakikisha hakuna madhara yoyote yanaweza kutokea. Madhara mengine ni kama tunaita ni mzio au allergy ambayo inaweza kutokea kwa mtu anayepewa chanjo.
Shukran sana. Shukran sana. Huyo ni Dr. Pius Muzazi akiwa katika studio zetu za Dar es Salaam. Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hiyo na nyingine nyingi tu unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbc.com/Swahili. Na sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Muungano wa Ulaya unachukua hatua za kuyaruhusu makampuni ya Ulaya kuendelea kufanya biashara na Iran licha ya vikwazo vilivyowekwa na Marekani. Rais wa Tume ya Ulaya Jean-Claude Juncker amesema kuwa sheria iliyotumiwa kuanza kukwepa vikwazo vya Marekani kwa Cuba itaanzishwa tena siku ya Ijumaa. Sheria hiyo pia italinda makampuni ya Muungano wa Ulaya dhidi ya hukumu zinazotolewa na mahakama za nchi za kigeni. Mpatanishi mkuu wa Korea Kaskazini amewaelezea wakuu wa serikali ya Korea Kusini kuwa hawajui kitu na hawajui kazi, akisema kuwa Korea Kaskazini haitorejea kwenye mazungumzo mpaka hapo masuala baina ya nchi mbili hizo yatakapokuwa yametatuliwa. Aliyalaumu mazoezi ya kijeshi pamoja ya Marekani na Korea Kusini yanayofanyika wakati huu. Uingereza itatoa mkopo wa dola hadi milioni 100 kwa makampuni binafsi ya biashara Zimbabwe. Huo ni mkopo mkubwa kabisa kuliko yote utakaotolewa kwa sekta ya watu binafsi nchini humo baada ya miaka mingi. Zimbabwe imeathiriwa na mchafuko wa kiuchumi kwa muda takriban miaka 20 uliosababisha upungufu wa sarafu na kufungwa kwa makampuni. Kitega uchumi hiki kipya kinakuza imani ya serikali mpya ambayo imeshika madaraka yake kwa muda wa miezi 6 tu. Upigaji kura umemalizika Burundi, ambako watu wamekuwa wakipiga kura ya kubadili katiba. Kura hiyo ya maoni ambayo ina utata inaweza kumpa Rais Nkurunziza fursa ya kusalia mamlakani hadi mwaka 2034. Vyombo vya habari nchini humo vimesema watu wengi walijitokeza kupiga kura hiyo, lakini suala hili ni vigumu kulithibitisha kutokana na kutokuwepo uadilifu wa kuangalia kinachoendelea. Ismail Misigaro anatuarifu zaidi.
Watu wasiopungua milioni 5 hii leo wataamua kwa ndio au hapana katiba ya Burundi irekebishwe. Rais wa Burundi Pierre Nkurunziza amepiga kura katika kijiji chake cha asili cha Buye. Yeye anatetea ndio. Mpinzani wake Agathon Rwasa amepiga kura katika kijiji chake cha asili cha Jiri. Yeye anatetea hapana. Wawili wote hawa wanatoka katika mkoa huu huu wa Ngozi.
Lakini tayari mpinzani Agathon Rwasa amesema angeweza kushinda kwa hapana yake iwapo uchaguzi huu ungekuwa umefuata na kuheshimu kanuni, lakini amesema anasubiri matokeo ya hesabu ambayo yatapatikana hiyo kesho.
Ni Ismail Misigaro huyo akiwa nchini Burundi. Matangazo yetu ya redio yanaweza kusikika pia kupitia tovuti yetu bbc.com/Swahili. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London na mimi ni Zuhra Yunus. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London. Mimi ni Zuhra Yunus. Habari kuu usiku huu. Shirika la Afya Duniani WHO limeitisha kikao cha dharura kujadili hatari ya ugonjwa wa Ebola kuenea katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hii ni baada ya kujitokeza kwa Ebola katika mji wa Mbandaka ulio kando ya mto Kongo. Raia wa Burundi wamepiga kura ya maoni kuhusu muswada wa marekebisho ya katiba yanayotarajiwa kuongeza ukomo wa muhula wa rais kutoka miaka 5 hadi 7 na pia unaweza ukamruhusu Rais Nkurunziza kubaki madarakani hadi 2034. Imekuwa zaidi ya mwaka mmoja tangu Rais Yahya Jammeh kukimbia Gambia kwani anaishi uhamishoni nchini Equatorial Guinea. Wachunguzi wa ukiukaji wa haki za binadamu wanasema wana ushahidi ambao unaweza kutumika kumfungulia Jammeh mashtaka. Ikiwa atafanikiwa, itakuwa kwa sababu ya mtu mmoja aliyenusurika mmoja mauaji mabaya zaidi kutokea katika miaka 22 ya Jammeh madarakani. BBC ilisafiri hadi katikati mwa Ghana kukutana naye. Beryl Wambani anasimulia taarifa hii.
Ni katika makaburi haya ambapo ndoto ya Martin Kyere imezikwa. Alitaka kwenda Ulaya, lakini akiwa njiani huko Gambia alikumbana na ukatili wa serikali ya Yahya Jammeh. Wahamiaji walishukiwa kwa kuhusika katika njama ya kuipindua serikali. Usiku wa manane walichukuliwa kupigwa risasi na ni Kyere pekee aliyenusurika.
I jumped from the pickup.
Niliruka kutoka kwenye gari na kuingia msituni. Nilisikia mtu akiuliza, ni nani huyo? Milio ya risasi ilitanda karibu nami. Walitumia tochi kunitafuta msituni mote. Kisha nikasikia kwa umbali mtu akisema, Mungu tuhifadhi, na milio ya risasi ikafuata.
Jammeh aling'atuka uongozini baada ya miaka 22 na kukimbilia Equatorial Guinea.
Niliwaelezea wenzangu kuwa mikono yangu haikuwa imefungwa. Wakaniambia ni Mungu ambaye anataka kuniokoa ili niiambie ulimwengu kuhusu Yahya Jammeh alivyowaua.
Martin Kyere alianza safari kuzunguka nchini Ghana ili kuwatafuta kina mama, wajane, ndugu na dada. Kwa mara ya kwanza familia za walioathirika zinakutana na wanaharakati wa haki za binadamu wa kimataifa. Uchunguzi pekee uliofanywa ulikuwa wa Jumuiya ya Kiuchumi ya Mataifa ya Afrika Magharibi ECOWAS, uliogundua kuwa wahamiaji waliuawa na waasi.
And it is clear that
Tuna taarifa mpya na ni wazi kuwa wahamiaji hawakuuawa na waasi, lakini waliuawa na kikosi maalum kinachotumiwa kutekeleza mauaji na kilikuwa kinachukua maagizo moja kwa moja kutoka kwa Yahya Jammeh.
Baada ya miaka 13, Martin Kyere bado hajafanikiwa kuwapata jamaa wote.
For what he have done.
Kwa kile alichokifanya ninataka haki. Kwa niaba ya marafiki zangu ningependa kumwona Yahya Jammeh akiwa gerezani.
Martin hakufika Ulaya na ndoto yake imebadilika. Sasa anataka kuthibitisha kuwa juhudi ya raia mmoja ya kutafuta haki inaweza kumfikisha kiongozi kizimbani. Beryl Wambani, BBC.
Matayarisho ya harusi ya Prince Harry yanaendelea kuandaliwa mjini Windsor hapo Uingereza, na wanajeshi leo asubuhi walikuwa wakifanya mazoezi yao kwa ajili ya harusi hiyo itakayofanyika siku ya Jumamosi mjini Windsor. Mazoezi hayo ni ya wastani yanayofanywa na wanajeshi karibu 250 kutoka majeshi matatu ya ulinzi. Chama Omar Matata ana maelezo zaidi.
Windsor leo asubuhi, matayarisho yanafanywa kwa ajili ya siku ya Jumamosi, mazoezi ya jeshi. Kwa kulinganisha, mazoezi haya ni ya wastani ya wanajeshi karibu 250 kutoka majeshi matatu ya ulinzi. Wanajeshi watakaoonekana zaidi watakuwa ni wale wa kundi la wasindikizaji watakaotoka kikosi cha zamani cha Prince Harry cha farasi, Household Cavalry. Watafuatana na maharusi hawa wapya siku ya Jumamosi, ikiwa hali ya hewa itaruhusu, wakiwa ndani ya gari la wazi Wakielekea katikati ya mji wa Windsor na pia watakapokuwa wakirejea kwenye jumba lao la kifalme. Wanaofanya mazoezi pia ni waimbaji wa kwaya ya kanisa la Mtakatifu George na kujitayarisha kushika jukumu la kusimamia huduma ya kuendesha harusi atakuwa mkuu wa makasisi wa parokia ya Windsor.
My impression is that they love one another very much.
Hisia yangu ni kuwa wanapendana sana, wanaaminiana sana, wanachukulia uhusiano wao kuwa ni muhimu, na kwa sababu hiyo nafikiri ndio maana wanataka hasa kuona uhusiano wao huo unaambatana sana na sherehe ya kidini, sherehe ya Kikristo.
They're very committed to each other. They're very serious about their relationship. And that's why I think they particularly want to see it grounded in a religious ceremony, in a Christian ceremony.
Zimebakia siku mbili tu sasa, na hapa Windsor ambako baadhi ya wale waliodhamiria sana kuhudhuria sherehe tayari wanashikilia nafasi zao. Fikara zaidi za watu sasa zimerejea mahala zinapotakiwa ziwe, kwa bibi harusi na bwana harusi. Chama Omari Matata, BBC.
Hii ni Dira ya Dunia. Karibu tena katika Dira ya Dunia na moja kwa moja kwa Dayo Yusuf kwa habari za michezo. Karibu Dayo.
Asante Zohra. Naam, katika ushindi mkubwa wa jana, mchezaji wa kimataifa kutoka Ghana Thomas Partey amefurahia kujishindia kombe lake la kwanza la Atletico Madrid walipoinua ubingwa wa kombe la Uropa. Aliingia kama sub na alionyesha ushupavu bora zaidi kuliko miaka miwili alipoingia fainali za klabu bingwa Ulaya mara yake ya kwanza. Katika mitaa ya Hispania nako kumekuwa shangwe na vigelegele. Antoine Griezmann alifunga mabao mawili huku Marseille wakifagiliwa kando mjini Lyon na Atletico kubeba kombe hilo mara ya tatu katika miaka 9, wakiwa wa pili katika ligi ya Hispania na bado wamesalia na mechi moja, wanaelekea kumaliza japo miongoni mwa watatu bora katika msimu wa 6 mtawalia, ambapo katika kipindi hicho wamefika pia fainali mbili za klabu bingwa Ulaya. Nchini Afrika Kusini, mashabiki wa soka wametumbuizwa kwa mechi ya kusisimua, japo Messi alitokea kidogo tu wakati Barcelona walikutana kirafiki uwanjani na mabingwa wa nyumbani Mamelodi Sundowns usiku wa Jumatano. Messi ambaye ni mshindi mara 5 wa mchezaji bora duniani aliingia uwanjani muda mfupi sana wakati walipowalaza Sundowns 3-1. Mechi hiyo ilikuwa ni maadhimisho ya kile kingekuwa miaka 100 tangu kuzaliwa kwa Nelson Mandela.
To sum it up,
Kwa kifupi, ungeona wazi kabisa tofauti katika mchezo. Barca walikuwa na mchezo wa hali ya juu. Ukiona namna walivyopitishiana pasi, ilikuwa safi. Sisi tulipata ugumu kidogo kushika mpira, lakini pia tulikuwa na nafasi yetu ya kucheza, na niliwataka vijana wacheze mchezo wa Sundowns. Tunao mtindo wetu na tumeupima dhidi ya Barcelona.
It's an overwhelming feeling actually
Ni hisia nzuri sana kuweza kuona wachezaji hawa ana kwa ana. Ni mojawapo ya ndoto zangu za utotoni. Ilinibidi kusubiri mechi usiku nijionee wakicheza.
them play live.
Messi amesaini jezi yangu. Nimekuwa nikishabikia Barcelona tangu nikiwa mtoto. Ninafurahi sana kuona akisaini shati langu.
Na hatimaye nyota wa Liverpool Mohamed Salah ataenziwa kwa kufunguliwa maonyesho ya kipekee katika makavazi ya kitaifa ya Uingereza British Museum, ikiwa ni kati ya vitu vya zamani vya kutoka Misri. British Museum wameweka katika mtandao wao wa Twitter habari hii wakitambua uchezaji wa hali ya juu na wa kipekee wa Mohamed Salah uliomsababisha kushinda buti ya dhahabu katika kilele cha ligi kuu ya England msimu huu. Ameweka rekodi ya mabao 32. Buti zake zitawekwa katika maonyesho katika makavazi hayo wakati Liverpool wanajiandaa kwa mechi yao ya fainali dhidi ya Real Madrid katika klabu bingwa Ulaya. Nam ni hayo katika michezo. Sasa nirudishe kwake Zuhra.
Shukran sana Dayo Yusuf. Na sasa tuelekee nchini Kenya ambapo makaa ndio hutumiwa zaidi katika upishi barani Afrika. Si Kenya peke yake, hupatikana kwa urahisi, bei yake ni nafuu na ni rahisi kutumia, hasa miongoni mwa familia zenye kipato cha chini na cha kadri. Nchini Kenya makaa yamekuwa nadra sana na bei yake imepanda kufuatia marufuku ya ukataji miti katika misitu ya umma. Kwa sasa gunia la makaa linauzwa takriban dola 60 kutoka dola 15 mwezi mmoja uliopita. Marufuku hii imetokana na athari za ukataji miti kiholela ambao umesababisha madhara makubwa ya mazingira. Hii hapa ripoti ya Mercy Juma.
Katika mtaa wa Eastleigh jijini Nairobi nakutana na Hawa, mama ya watoto wanne, anayetayarishia familia yake kiamsha kinywa. Anatumia makaa kidogo kutoka kwa kijifuko kuwasha jiko lake. Makaa haya yalimgharimu takriban $1, lakini wiki 3 zilizopita $1 ingempa makaa mara mbili zaidi.
Dhib weyn aan ku qabnaa.
Tuna shida kwa sababu bei ya makaa imeongezeka sana.
So dadka gaaska haystaan
Wanaoweza kununua gesi hawahitaji, lakini sisi ambao hatujiwezi tunahitaji sana makaa. Kuna siku nimekosa kupikia watoto chakula kwa sababu hata mafuta ya taa ni bei ghali.
Makaa nchini Kenya hutoka maeneo yaliyokauka. Kaunti ya Kitui mashariki mwa Kenya ni eneo ambalo huzalisha makaa mengi sana. Mbali na serikali kuu kupiga marufuku ukataji miti katika misitu ya umma, serikali ya kaunti hii imekomesha uchomaji wa makaa ya kuuzwa nje ya mipaka yake.
Ni wenyeji wanauza roho safi, kwa sababu wamechochewa na umaskini. Hapa miti ilikuwa nyingi, kwa sababu miti ambayo imekuwa hapa imekuwa ikiishi hapa kwa miaka kama 400. The first branch unakuta kuna foot kama 100 feet to the first branch inauzwa kwa 18,000.
Uharibifu wa mazingira hapa unaonekana wazi. Miti imekuwa ikikatwa kiholela. Uchomaji wa makaa katika eneo hili umeenea kote, na hatari ni kwamba wachomaji makaa wanapenda miti ambayo huchukua miaka mingi kukomaa. Hiki ni kisiki cha mti aina ya acacia. Ni mti asili ambao wakazi wa hapa wanasema umekuwa hapa kwa zaidi ya miaka 100. Mto huu wa msimu ni ishara tosha ya uharibifu uliotendeka. Kingo zake zimepanuka na kufikia maeneo ya msitu, na maji yanapofurika hung'oa miti iliyo karibu na kingo. Serikali ya kaunti hata hivyo imekuwa na wakati mgumu kufanikisha marufuku hii. Katika kituo cha polisi cha Mwingi, wafanyabiashara kutoka nje ya kaunti wanaendelea kukamatwa wakisafirisha makaa kinyume na sheria. Bidhaa hii imekuwa nadra sana kiasi cha kupewa jina dhahabu nyeusi.
Hata wale ambao walikuwa wakiuza makaa sasa wamegeukia njia ingine. Wanasema tunauza makaa hapa ndani ya Kitui, lakini wanakaribia boundary za Kitui, wanauza yale makaa usiku kwa malori ya kwenda nje.
Serikali ya kaunti ya Kitui sasa inahimiza jamii kutumia matawi ya miti kuchoma makaa ya matumizi badala ya kukata miti na pia kutumia njia mbadala za kawi. Masi Juma, BBC.
Na sasa tuangalie ujumbe wako kupitia mtandao wetu, na wengi mmetuletea ujumbe kutokana na taarifa hiyo ya makaa. Tukianza naye Immaculate hapo utaona Immaculate Ndinda yanasema makaa ni bei nafuu kwa watu wa chini, sio wote twaweza kununua gesi. Ni shida huku Kenya, serikali haijatoa njia nyingine au kushusha bei ya gesi. Gharama ya maisha imepanda sana. Mwanazuoni Edwin Umbela anasema nishati mbadala yaweza kutumika ni kama biogas, ni asili na ni rafiki wa mazingira. Na Erasmus Malamsha anasema nishati mbadala bado hakuna badala ya mkaa. Sasa tukishakatazwa watu watatumia nini? Kuni ndio tuwarudishwa huko. Na wewe pia basi unaweza kuwasiliana nasi kupitia Facebook na vile vile Twitter. Na sasa tutupie macho ukurasa wetu wa internet, ambapo hapo kuna taarifa mbalimbali ikiwa ni pamoja na makala za michezo, picha na video. Na hatimaye huenda ukatarajia ndege wachache wenye njaa kwenye mkahawa ufukweni mwa bahari, lakini wateja wa mkahawa huu mjini Perth nchini Australia wamejihami na bunduki za maji kujilinda. Ndege hao waitwao shakwe, yani seagulls kwa Kiingereza, wamekuwa kiranda kwenye mkahawa huo wakitarajia kupata chochote kitu. Angalia, hata wanapigwa risasi za maji hizo, wana bunduki za maji. Mmiliki wake ana imani mbinu yake hiyo mpya inaweza kuwatisha wakakimbia.
Itabidi tukomee hapa basi. Mimi naitwa Dayo Yusuf, kwa heri.
Na mimi ni Zuhra Yunus, mlale unono.